Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake. Leo tunakuletea stori kuhusu lalama za wazee wa Legha Kima kuhusu ardhi na shida za ardhi katika eneo la Taita Taveta. Karibu tuandamane hadi tamati.
Kwa hivyo hayo masikitiko
Wazee wa Legha Kima wanaounda Council of Elders ya Taita Taveta hawana furaha. Wamedai kuwa wametelekezwa kwa muda mrefu na serikali hasa katika masuala ya ardhi. Je, kuna suluhisho?
Ambapo ni masikitiko, na sisi hatukupendelea na hatuna furaha na huyu county commissioner vile alivyo na mambo yake vile anavyoendesha Taita Taveta.
Tunacholilia ni mambo ya mashamba yawekwe kwa mpango maalum, kila mtu Mtaita aridhike na mambo yake na shamba zao,
Esther Mwanyumba aliyewahi kuwa waziri wa maji katika serikali ya awamu ya pili ya Taita Taveta anasema kuwa mgogoro wa ardhi ni donda sugu ambalo limekuweko kwa miaka mingi.
Taita Taveta hali ya mashamba si nzuri. Historical land injustices zimezidi Taita Taveta, na karibuni tunaona watu wa Taita na Taveta watabaki squatters tu. Tumesukumwa sana. Ukienda Taveta, Taveta New Town pale watu walipewa plots pale, hata mimi niko na plot pale, lakini tuko na title deeds. Ukienda pale sahihi kwa Taveta New Town ni watu wamekaa pale, wamesettle pale, wanasema hapo ni kwao. Mi nauliza ile Taveta New Town ita develop lini? Maana wenye title deeds wamewekwa nje, sahihi wanaotawala pale, wanalima pale ni watu wengine ambao hata hawana title deeds.
Katika kikao cha kusherehekea siku ya Surveyors ulimwenguni, wazee hawa walieleza kuwa serikali kuu iliandaa hafla mbili kwa wakati mmoja, jambo ambalo liliwafanya washiriki kutoelewa ni ipi ya kuhudhuria.
kwa sababu imeonekana kwamba mambo ya mashamba yako sensitive. Wamerudi wakapanga mkutano wa judiciary mlangoni pahali ambapo sisi tungekuwa tufanyie mkutano, wakaweka na maspika na viti. Sisi tukija kwa hall hatuna viti, hakuna speaker na neno address system, tuko hivi hivi. Hii mambo yataendelea mpaka lini?
Mita chache tu kutoka eneo la hafla ya Surveyors kulikuwa na hafla nyingine ya mahakama. Wale waliokuwa wamehudhuria walijikuta wamechanganyikiwa, waende wapi?
Tumelilia haki yetu. Mimi mama mjane mzee nimekuja kukopa tikiti nikaja nisikize mambo ya shamba. Wajukuu wangu watakuwa wapi? Hao vijana nimekuja nao watakuwa wapi? Ndugu zetu rika yangu watakuwa wapi? Kutoka leo hiyo tabia kama ni maofisa tulioandika, mjue tumemwandika. Aliye juu, aliye chini tumemwandika sisi.
Tumepanga siku mingi sana appointment na haijakuwa mpaka leo. Kwa hivyo ujumbe huu ninautuma kwa Bwana Rais William Samoei Ruto, ujue kwamba Taita Taveta hatuna county commissioner kwa sababu hataki kusikiza maswala ya Wataita na tamaduni zao. Tunaomba Bwana Rais, ikiwezekana tupatie mtu ambaye atasikia shida ya Mtaita. Matatizo mengi inatokana na huyu county commissioner, kwa sababu hakuna wakati anakuwa na time ya kuonana na wazee wenyeji wapate kumweleza jinsi Taita ilivyo.
Hali hii inaleta maswali mengi. Je, serikali itachukua hatua? Wenyeji watasikika lini?
Ni kama national na county hawafikii uwiano kuhusu mambo ya mashamba. Tuwe na internal dispute resolution committee ya mambo ya mashamba hapa Taita Taveta kabla iende kule kotini, manake koti sasa inalalia mabwenyenye. Munapeleka kesi pale, mtu wa nje atashinda kesi, Mtaita na Mtaveta nacho hapo akiangalia. Can we have those internal controls ili kama haijatatuliwa vizuri ndio watu waende kotini? Tuko na wazee hapa wanajielewa, wanaelewa mambo yetu ya mashamba, mambo ya mipaka, mambo ya ranches, mambo ya nini.
Tuwe na Internal Dispute Resolution Committee Taita Taveta kwa mambo ya mashamba. Hiyo tu ndio mimi ningesema.
Na mambo yake vile anavyoendesha Taita Taveta, na hivi karibuni tutamuomba rais amtoe. Kama hatamtoa kiari, sisi tutafanya maandamano ya kumkataa.
Tunakuletea habari bila kupindapinda. Usiache kubonyeza kengele ili upate taarifa pindi tunapopakia video mpya. Mtazamaji, nami sina la ziada na kutakia kila la heri. Share, like na subscribe, na Mungu akubariki.